Sasa tuendelee na safari yetu, tumwangalie Yesu kwa namna ambavyo alikuwa anawasaidia wanafunzi kujitambua. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 4 na ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa kitu ambacho Mungu anataka tukione hapa katika muktadha wa somo letu la nguvu ya kujitambua. Sasa Yesu anajaribu kuwapa siri ya kujitambua. Maanake wakipata hiyo siri, maisha yao yatakuwa yale ambayo Mungu ameyakusudia wakati anawatengeneza. Sasa kabla sijaenda huko kwa namna ambavyo Yesu alikuwa anafanya, labda tuangalie mfano ufuatao. Utakusaidia sana kukufikirisha. Hebu angalia hizo picha mbili hapa. Hapo tunaiona gari ndogo, lakini hapo tunaiona bulldozer. Zote ni mashine, lakini zimetengenezwa kwa kusudi tofauti tofauti. Kwa hiyo bulldozer linapotambua limetengenezwa kwa ajili gani, alafu likaanza kufanya kile ilichoumbiwa kufanya, haitatumia nguvu kufanya ile kazi, na wakati inafanya itakuwa inaenjoy kile inachokifanya, inakifurahia. Kwa hiyo yule designer atakuwa anafurahishwa na matokeo au kazi inayofanywa na bulldozer. Hivyo hivyo kwa gari ndogo, ikitambua sababu ya kutengenezwa kwake na ikaanza kutumika kama designer alivyo design kazi ya kufanya, ikaanza kufanya, itakuwa ile gari inafurahia namna inavyofanya. Kosa linatokeaje? Fikiria bulldozer ianze kutamani kuwa kama gari ndogo hii, au gari ndogo itamani kuwa kama bulldozer. Haitawezekana, na itasumbuka sana, na mwisho wa siku itapoteza nguvu na muda. Kwa sababu chukulia tu hii gari ndogo sasa ianze kubeba mchanga, kubeba mawe, haitafika mbali, itakufa mapema. Sasa ndivyo ilivyo na maisha yetu. Tunapokosa kujitambua, tunafanya vitu ambavyo hatukuitiwa kufanya, na kwa sababu tunafanya vitu ambavyo hatukuitiwa kufanya, hatuwezi kufurahia, hatuwezi kuwa na uhakika kwamba tutakuja kufanikiwa. Kwa hiyo hofu inachukua nafasi. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka zunguka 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 kwa kutafuta kupata utoshelevu, lakini hautapata. Kwa nini? Kwa sababu hujajua ulichoitiwa kufanya. Ni furaha ya Mungu wewe hapa utambue kile ambacho Mungu anataka kufanya. Yesu Alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia, si ninyi mlionichagua mimi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka wanafunzi wapate ufahamu, wajitambue kwamba wao wamechaguliwa au wametengwa na Mungu. Ile kutambua kwamba wewe umechaguliwa au umetengwa na Mungu inabadilisha sana namna unavyowaza na kufikiri, kwamba umetengwa wewe na Mungu. Kuna jambo maalum ambalo Mungu anataka kufanya na wewe. Ndio maana Mungu akakutenga. Anasema hivi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Mungu anataka watambue wamewekwa kwa kazi maalum. Unajua, kwenye akili yetu tukishaanza kujua kwamba mimi nimechaguliwa na Mungu, hapa nilipo nimewekwa na Mungu, na kuna kazi maalum ambayo Mungu anataka nifanye, nimzalie matunda, inaanza kubadilisha sana fikra zako. Kwa hiyo unaanza kujiona kabisa, mimi sikuja duniani hapa bure, sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kile ambacho Mungu amekusudia mimi kufanya, nikikitambua, basi lazima nitamzalia Mungu matunda. Kwa hiyo utaanza kugundua ni furaha ya Mungu wewe ufanikiwe sana. Kwani unapofanikiwa ndipo unapomzalia Mungu matunda. Kwa hiyo siri ya kufanikiwa ni kujitambua, kujua kile ulichoitiwa kufanya na ukaanza kukifanya. Lakini anaendelea anasema, matunda yenu na yapate kukaa. Maanake anachozungumza, tukishatambua kile tulichoitiwa na tukaanza kufanya kile tulichoitiwa, maanake mafanikio yetu ambayo ndio mafanikio yake yatakuwa ya kudumu, yatakaa. Ndiposa anasema ili lolote muombalo mpewe na Baba. Kwa nini? Kwa sababu tunamzalia Mungu matunda, tunafanya kile ambacho tulitiwa kufanya. Kwa hiyo utajikuta unawaza tofauti, na unapoanza kuwaza tofauti, kitu gani kinatokea kwenye maisha yako? Kuna tabia zitaanza kujengeka kwenye maisha yako ambazo zitakusaidia sasa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako wewe ufanye, utaanza kukifanya, na hizo tabia zitakubidiisha na utaishi maisha ya mafanikio. Na hapo ndipo utapoanza kutofautisha na wale ambao hawajitambui. Upekee wako utaanza kuonekana. Sasa tutaenda kuangalia tabia chache ambazo zitaanza kuumbika ndani yako, na ukishaanza kuziona hizo tabia unazo, ujue unatembea au unajitambua kwenye maisha yako. Tabia ya kwanza ambayo itaumbika kwenye maisha yako ni tabia ya uvumilivu. Na napozungumza uvumilivu hapa, nazungumzia ile hali ya utayari wa kuanza mahali padogo, huku ukiona mahali pakubwa. Kwa hiyo inakuwa ikusumbui ule udogo ambao umeanza nao, lakini akili yako au macho yako yanaona kitu kikubwa mbele. Kwa hiyo ndani yako kutajengeka uvumilivu au ile stamina ya kukabiliana na jambo lolote pale unapoanza. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unaona pakubwa, umeanza padogo. Hiyo ni tabia ya mtu yoyote anayejitambua. Anaona tofauti na anaanza katika mazingira ambayo yanaonekana kama hayawezekani, lakini kinachomsaidia ni kwa sababu ameona mahali pakubwa anapotaka kufikia. Tabia ya pili ambayo itaumbika, ambayo ni muhimu pia, asiposifiwa au kutiwa moyo haimkatishi tamaa. Kikawaida binadamu tunapenda kutiwa moyo, kusifiwa katika vitu ambavyo tumefanya, lakini mtu anayejitambua, amesifiwa, akusifiwa, ametiwa moyo, akutiwa moyo, havimsumbui. Kwa nini? Kwa sababu amejitambua. Yuko mmoja ambaye atamtia moyo, ambaye ni Yesu. Kwa hiyo vitu vingine vyote havimsumbui. Kwa hiyo huyo amejitambua. Hautamsikia analalamika, hautamsikia anahuzunika kwa sababu kazi yake aliyofanya watu hawajaitambua au watu wanaisema vibaya. Hiyo haitamsumbua. Na baada ya muda, hicho kinachofanywa ambacho kimeonekana sio kitu, ambacho hakukutia moyo, baadaye watu watakusapoti, watakuunga mkono. Lakini lazima hiyo tabia ionekane kwanza ya mtu anayejitambua. Hiyo ni tabia ya pili. Tabia ya tatu ambayo mtu anayejitambua anakuwa nayo ni ile hamu kubwa au kiu kubwa ya kuona vitu vinatokea kwenye maisha yako. Haizuiliki na kikwazo cha namna yoyote, na kila kikwazo ambacho kitainuka kitaonekana sio kikwazo, itaonekana kama shule fulani ya kukuvusha kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo utaona huyu mtu anavyofurahia hiyo shule ambayo Mungu anataka kumpitisha. Kwa hiyo siku zote mtu wa namna hii lazima afikie mahali pale ambapo Mungu anataka afikie. Hiyo ni tabia ya tatu. Tabia ya nne ambayo nayo ni muhimu sana ni moyo wa shukrani. Amefanikiwa, atamshukuru Mungu. Akufanikiwa, atamshukuru Mungu. Katika mambo yote amejifunza kumshukuru Mungu. Na namna hiyo huyu mtu lazima atafanikiwa kwenye maisha yake, kwa sababu hiyo ndizo tabia za Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.